Habari za muda huu mtazamaji wa Kaskazini Mix, karibu kwenye makala. Jina langu ni Eve Christopher. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kupitia Instagram, Twitter and Facebook @KaskaziniMix. Leo nataka tuzungumzie ugonjwa wa matende pamoja na madhara yake. Ugonjwa wa matende ni aina ya ugonjwa unaosababisha ngozi au tishu zilizo chini ya ngozi kuwa nene, yani thickness of skin, lakini pia underlying tissues. Ugonjwa huu huathiri miguu, mikono, figo, korodani na husababisha korodani kuvimba na kuwa kubwa sana. Inakisiwa watu milioni 120 duniani wana maambukizi ya ugonjwa huu, ambapo kati yao milioni 40 wamepata madhara makubwa kutokana na ugonjwa huu. Kati ya hawa walioathirika, theluthi moja wanapatikana katika bara la Afrika, theluthi moja nyingine hupatikana India na kiwango kilichobaki hupatikana kwenye visiwa vya Pacific, Marekani, Asia ya Kusini pia. Ugonjwa wa matende husababishwa na vimelea aina ya minyoo ambavyo vinajulikana kama Brugia malayi ambavyo huenezwa na mbu jike aina ya Culex, lakini pia kuna jamii fulani ya mbu dume Anopheles species, wakati Brugia roundworms. Wakati minyoo aina ya Brugia roundworms huenezwa na mbu wanaojulikana kama Mausia mosquitoes ambao hujulikana kama Mansonia mosquitoes. Mbu hawa hueneza ugonjwa huu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Aina nyingine ya ugonjwa wa matende ambao hujulikana kama non-parasitic elephantiasis ambayo haisababishwi na vimelea vyovyote hupatikana katika nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi na Rwanda, Sudan, Egypt na Ethiopia. 6% ya maambukizi ya aina hii ya podoconiosis hupatikana nchini Ethiopia. Kwa kawaida mtu anayeambukizwa ugonjwa huu huwa na mabuu kwenye mfuko wa damu mwilini mwake unaojulikana kama microfilariae, na mabuu haya husafiri kutoka kwenye mfumo wa damu hadi kwenye mfumo mwingine unaojulikana kama mfumo wa limfu, lymphatic system, na kuwa minyoo kamili, adult worms, ambayo huziba mfumo huu wa limfu ambao umetengenezwa sana katika kuweka uwiano sawa wa maji, fluid balance, na kati ya mfumo wa damu na tishu ndani ya mwili, lakini pia husaidia kuupa mwili kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Minyoo hii huishi kwa miaka 4 hadi 6 na katika uhai wake huzaa mamilioni ya mabuu na mengine wakati ikiwa kwenye mfuko wa damu. Mtu ambaye ameambukizwa ugonjwa huu huwa na mabuu kwenye mfuko wake wa damu, na anapong'atwa na mbu ambao wana uwezo wa kuchukua mabuu hayo ambao huendelea kukua kumwambukiza mtu mwingine ndani ya mwili wa mbu. Kwa kawaida ukuaji huo wa mabuu ndani ya mwili wa mbu huchukua wiki 1 hadi 3 na baadaye hutua na kufikia sehemu ya maambukizi na kumwambukiza mtu mwingine. Mabuu haya husogea mpaka kwenye sehemu ya mdomo ya mbu ambayo ndiyo huwa inamng'ata mtu wakati mbu anafyonza damu kwa mtu. Lakini mbu mwenye mabuu kwenye mdomo wake ili kufyonza damu, ndipo mabuu haya yanapoingia kwenye mwili wa binadamu na hivyo kusababisha maambukizi ya ugonjwa huu. Dalili za ugonjwa huu ni kama ifuatavyo. Dalili kubwa ya ugonjwa huu ni kuvimba sehemu ya mwili ya chini, yani kwenye miguu na vidole. Pia mtu anaweza kuvimba sehemu ya mkono au mkono wake pamoja na vidole vya mkononi. Mwingine kuvimba kwenye korodani, kuhisi uzito na kukakamaa kwa mikono au miguu kutokana na uvimbe uliopo, kutoweza kutumia kiungo husika kilichovimba, maumivu au kutohisi vizuri kwenye mikono au miguu, kupata maambukizi ya mara kwa mara kwenye sehemu iliyovimba, ngozi kuwa nene na ngumu kwenye mikono au kwenye miguu. Dalili nyingine ni pamoja na homa, maumivu ya kichwa, maumivu kwenye joints na mifupa, kutapika na mengine pia. Lakini tiba ya ugonjwa wa matende ni kama ifuatavyo. Matende tegemeana na sehemu husika. Kwa wagonjwa waliopo katika jangwa la Sahara, tiba ni dawa aina ya albendazole, na kwa wagonjwa waliopo sehemu nyingine duniani, tiba pia huhusisha matumizi ya albendazole. Kusafisha sehemu iliyoathiriwa na ugonjwa wa matende mara moja moja husaidia kupunguza dalili ya viashiria vya ugonjwa huu. Kwa wale wanaovimba korodani kutokana na ugonjwa wa matende, tiba yake ni upasuaji. Wakati mwingine kama mgonjwa atakuwa amevimba sana korodani, basi baada ya kufanikiwa kupasua kawaida atahitaji kufanyiwa upasuaji wa kurekebisha ngozi yake. Katika utafiti uliofanywa na chuo cha Liverpool School of Tropical Medicine mwaka 2005 unaonyesha dawa za antibiotics, hususan dawa za antibiotic inaweza kutumia kutibu ugonjwa huu wa matende kutokana na minyoo kuwa na bakteria ambao wanaishi ndani ya minyoo hii. Hivyo dawa hii hutibu kwa kuua bakteria hawa na kusababisha minyoo hii kufa, kuondosha kabisa bakteria hawa ambao walikuwepo kwenye damu ya mgonjwa na hivyo mgonjwa kupona. Kinga ya ugonjwa wa matende ni kama ifuatavyo. Shirika la Afya Duniani WHO limeanzisha jitihada za kutokomeza ugonjwa huu wa matende ifikapo mwaka 2020. Matumizi ya dawa aina ya albendazole kwa wale walio katika hatari ya kupata ugonjwa wa matende inasababishwa na vimelea. Kuvaa viatu wakati wa kutembea nje ili kujikinga na kupata maambukizi aina ya podoconiosis. Lakini pia kuosha miguu na mikono kwa kutumia maji na sabuni, kuosha miguu kila siku kwa kutumia antiseptic. Sina la ziada mpaka kufikia hapo, mtazamaji wa Kaskazini Mix. Tukutane kwenye makala nyingine. My name is Eve Christopher. Usisahau kusubscribe. Thank you for your time.